Ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club, Mussa Hassan Mgosi, moja ya nyota ambao alifanya vizuri sana kwenye soka la Tanzania. Brother, umetoka kutazama mechi ya Wydad dhidi ya Simba Sports Club kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwanza kwa kuangalia Simba wapi alikuwa bora na wapi Wydad pengine alichelea mpaka akapigwa goli 2-0.
Kwanza tuwashukuru wachezaji wa Simba, lakini vile technical bench, lakini vile vile viongozi na wapenzi wa Simba kwa ujumla, kwa maana kile ambacho kitakana katika mechi ya leo kimeweza kufanyika. Mpira ni mahesabu, mpira ni ufundi. Kwa maana hiyo sasa kile ambacho kimefanyika pale kimefanyika kutokana na mazoezi ambayo wamejiandaa nayo, lakini vile vile kile ambacho wamekiamua kutoka mazoezini na kwa ajili ya mechi hii kimeweza kufanyika. Mpira mchezo wa makosa, kwa maana kuna kipindi Simba wamefanya makosa, lakini bahati nzuri goalkeeper Ayubu ameweza kufanya clear sheet, kwa maana nyingi tu ambazo yeye imekuwa ni ndani ya uwezo wake yeye binafsi kuweza kuibeba timu, lakini vile vile wamefanya makosa, kwa maana vile kile ambacho kimepatikana kwa upande wa Simba ni makosa pia timu pinzani kuweza kufanikana. Kwa mpira ni mahesabu, mpira ni makosa. Wameweza kuyatumia makosa Simba na Wydad wameshindwa kutumia makosa ya Simba. Kwa mwisho wa siku tunapongeza Simba, tunapongeza washabiki. Lakini kitu kikubwa ambacho naweza kuwasihi washabiki na wapenzi wa mpira wa Simba wawe wavumilivu katika kipindi cha mapito. Mimi mchezaji najua kuna kipindi napitia kipindi cha mapito na kuna kipindi nakuwa vizuri. Umeona leo wakina Onana ambao anapigwa kelele wamefanya vizuri leo, Ayubu ambaye anapigwa kelele kafanya vizuri hivi. Kwa tuwe wastahimili na tuwe wavumilivu kipindi ambacho mchezaji anapitia kipindi kigumu. Kwa tumekuta kipindi hichi Simba imepitia katika kipindi kigumu, kwa hiyo ina maana hivyo sasa watu wabidi wavumilie kuweza kuwa encourage wachezaji, kuweza kuwapa moyo, kuweza kuwapush ili watoke katika kipindi hicho kigumu kuja katika kipindi kizuri. Kwa sio washabiki wa kipindi kizuri tu. Kwa vile vile unaangalia hata leo wapenzi wa Simba walokuja, wamekuja wengi, lakini sio kama vile ambayo yatakikana. Kwa sababu gani? Kuna wengine washakata tamaa. Leo hii Simba imeshinda, ulikuwa nyumbani. Utakuja kwenye mechi nyingine Simba anafungwa, unakuwa umepata ladha gani? Nafikiri tu kwa washabiki waweze kuwa wavumilivu, waweze kupenda timu yao mwanzo mwisho katika hali zote, kwa maana hali ya furaha, hali ya kipindi kigumu. Lakini kikubwa tuwapongeze wachezaji, wamefanya kile ambacho kinatakikana, kwa maana mechi ya leo haikuhitaji ufundi sana, ilihitaji kutoka pointi 3 ili kujihakikishia nafasi ya kwenda katika mashindano haya ambayo yanacheza.
Wachezaji ambao walikuwa pengine hawapati nafasi siku kadhaa nyuma kama vile kina Duchu, tumeona kina Mwenda wameingia ndani. Unazungumziaje performance yao kwenye mchezo huu, ingawa ni wa dakika chache, lakini unadhani wanaonyesha picha gani nzuri labda pengine kwa Simba ijayo?
Kama nilivyosema, mpira ni mahesabu, na mpira kutokana na mahesabu hayo imewafanya pia wao waende kucheza katika game ya leo. Lakini ukiangalia wameenda kwa mipango ambayo wametumwa, na kama wameenda kwa mipango waliotumwa wameenda kuitimiza. Kwa mimi nafikiri kabisa kwamba kila mchezaji alikuwa Simba anatakiwa awe tayari, anatakiwa ajiweke katika mazingira ya siku ambayo anapata nafasi aweze kuonesha uwezo wake. Akitaka tamaa ndo kama hivyo leo watu wamepewa nafasi. Kwa maana kama wangeshindwa kuonyesha ingekuwa ndio ishatoka kwa upande wao. Kwa mimi naamini kabisa Simba na wachezaji wote wamesajiliwa, wachezaji wote wameaminiwa na wachezaji wote ni wazuri, ni wao katika kujitaka katika kile ambacho wanakihitaji ili kuifanikisha Simba. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wote wa Simba, kwa maana hakuna ambaye alikuwa anacheza au sijui aliingia au ambaye hajacheza alikuwa kwenye benchi. Wote tuwapongeze kwa sababu wamefanya hizo kazi wakiwa mazoezini, wakiwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kile ambacho kimepatikana katika mechi ya leo.
Mgosi, umecheza mpira, umewahi kucheza pia, pengine labda kama hujawahi kucheza umeiona Wydad kwa miaka kadhaa nyuma. Msimu huu nadhani Wydad ana struggle wapi hasa, kwa sababu tumeona amepoteza michezo kwake, hata mechi ya Simba ambayo alimfunga pengine ni dakika za mwishoni sana. Leo unaona kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa anautafuta sana. Unadhani Wydad wanakwama wapi hasa kwa kutazama ukilinganisha Wydad ile na Wydad hii sasa?
Timu nyingi zinapitia kipindi ambacho ni kigumu, kwa maana timu bora zote tayari zimeshajulikana na tayari zinaonekana, kwa maana ni rahisi kuwasoma, na timu ambazo zina walimu wazuri ni rahisi sasa kusoma kile ambacho wenzao wanakifanya ni kizuri na wao wanakubaliana vipi. Kwa maana timu bora zote sasa hivi zinapata wakati mgumu, kwa sababu asilimia kubwa wachezaji wao ni wale wale na asilimia kubwa mbinu zao ni zile zile. Sasa imekuwa ni vigumu kuweza kufanya kile ambacho wamekizoea kukifanya. Kwa hiyo niseme tu kwa pamoja kwamba ni kipindi ambacho nakipitia kigumu kama timu nyingine ambazo zinapitia, lakini sio timu mbovu au sio timu ya kuibeza.
Wewe ni moja pia walimu, nazungumzia kwa sababu kwa upande wako. Kipindi ya Ayubu anakuja alikuwa asemwi vizuri sana. Ukimwangalia sasa hivi Ayubu unaweza kusema ni moja kwa moja labda ameclick kwenye mfumo wa Simba.
Huwezi kuwalaumu ambao walikuwa wanamlaumu kipindi cha mara ya kwanza. Yaani mpira upo hivi, ukifanya vizuri unasifiwa, ukifanya vibaya unazomewa au watu wanakukataa. Kwa maana alifanya vibaya watu wakamkataa. Sasa hivi anafanya vizuri watu wanamkubali. Ndo nyakati za mpira zilivyo. Sasa ni mchezaji kipindi ambacho upo katika nyakati mbaya utajiendo vipi kuweza kufanya vizuri ili hao watu waweze kuja kuangalia katika mazuri. Na wachezaji wengi tumeangalia kama Onana pia kelele kile kufanya vizuri. Umwangalia Kibu kipindi anakuja pia alikuwa anapata matatizo yenyewe, lakini kajituni anafanya kazi, mwisho wa siku akawa tegemezi. Kwa hata kwa Ayubu sio jambo la kushangaza. Yaani kipindi tu ambacho kinapita na wajue tu, kwa maana Washabiki wa mpira, wapenzi wa mpira wanahitaji vizuri tu, kwa maana ukifanya vibaya watakusomea, ukifanya vizuri watakufurahia. Kwa maana sasa niwapongeza, niwasihi waendelee kufanya vizuri ili na washabiki wa Simba na washabiki wa mpira waweze kuwapenda na waweze kuwafurahia kwa kile ambacho wanakifanya.
Tumalize na ila hapa. Unadhani ni kitu gani ambacho wanakwama wachezaji wazawa kushindwa kucompete kwa level kubwa na wachezaji wa kigeni hasa wanapokuja kwenye hizi timu kubwa Simba na Yanga ukiziangalia wachezaji wa kizawa wanakwama wapi hasa?
Mpira ni biashara, na kama ni biashara wewe utakuwa uuze mali yako ili inunuliwe. Kwa maana wanaokuja wageni wanauza biashara yao, ndio maana inanunuliwa. Kwa maana hata wazawa sasa nao watangaze biashara yao ili nao waonekane, lakini hakuna utofauti kwamba labda wanapendelea wageni au sijui wazawa wafanya. Hapana, yani mpira hakuna mwalimu anayependa mchezaji mzuri akae nje, hakuna mwalimu anapenda mchezaji ambaye anajitoa amweke nje. Kwa kikubwa ni wao kuendelea kupambana kuweza kwenda sawa kutokana na kile ambacho kinafanyika katika timu. Kwa maana kwa yote ya yote, umoja wao wao na upendo wao wao na ushindani wao wao kutafuta namba ndo mazuri ya klabu yanapatikana. Kwa maana hiyo sasa basi wote wajitoe na wote wapendane na wote wafanye kazi, mwisho wa siku kupata nafasi waoneshe.
Shukrani sana.
Asante.
Kwa kweli leo wana Simba tuna furaha. Leo ni mwendo wa makoti, leo ni mwendo wa burudani, leo ni mwendo wa bata. Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba, tuendelee kuisapoti Simba, tuendelee kuipa nguvu Simba. Tukutane Kigoma, tunakwenda.
Mwakitalima, kesho tunakuja.
Naam, naam, sina shida nao wala sina mpango nao, ila leo usiku nitakuja kuwasapoti wa Sudani wenzangu, na kuja kuwasapoti El Hilal Omdurman.
Ndugu zenu kesho na mechi pia. Una mpango nao?
Wasudani wamekuwa wenzio tena.
Wale ndugu zangu, wale ndugu zangu. Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba waendelee kutulia, waendelee kula nyama, waendelee kunywa mtoli, nyama watazikuta chini. Ndio kwanza tumeanza, imerudi ile Simba ile wanaikumbuka.
Unazungumzia Simba Benchika.
Ya Uchebe.
Tumetoka mbali sie, tumeifuata Simba hiyo.
Oyo, tumetoka Simba, tumetoka mbali sie, tumepata Simba hiyo.
Tumetoka mbali sie, tumeifuata Simba hiyo. Ndiyo kazi yetu, ndiyo kazi yetu mashabiki. Sisi hatuna kazi nyingine. Kazi yetu ni kuanikiza, kazi yetu ni kushangilia, kazi yetu ni kuwapa burudani wachezaji wetu, kazi yetu sisi ni kuwaombea dua wabaya wetu wote.
Ndio
Hapo sasa baba oyo.
Na tunasema tunawaombea dua wabaya wetu wote wanaocheza kuanzia kesho na wengine wote, tuna dua letu tunawaombea hata wafungwe.
wanaocheza mechi zetu, wanaotuchezea mechi zetu,
Ndio.
ni kweli, ndio wanatuletea mechi zetu.
Kwa sababu akili yao mbovu. Leo wamekuwa vihelehele, wamekuja na majezi jezi yao humu ndani, ila wao wametukatalia mechi zao. Akili hiyo matope. Lakini namshukuru Mungu leo walikuja kujifunza mpira, leo walikuja kujifunza utengenezaji wa chapati, leo walikuja kuliangalia pila biriani, walikuja kumwangalia kocha mwenye ubora Benchika, walikuja kumwangalia Osamba Onana.
Mwaktalima, Mwaktalima, yule mliyembeza ndo ameifufua safari ya matumaini. Dirisha dogo liko wazi, aondoke abaki.
Nani?
Abaki.
Nani?
Abaki.
Kuna mtu alisema anaondoka Onana? Nani alisema? Nani alisema?
Kama tulikuwa na uvumilivu na Kibude.
Ngoja. Nani alisema anaondoka Onana?
Mlisema anachezea mpira badala ya kucheza mpira.
Ni nani? Nani alisema anaondoka Onana?
Ninyi mashabiki.
Onana bado yupo, Kibu D bado yupo, Mwamba wa Lusaka bado yupo, hatumuachi mtu. Mchezaji ambaye tunataka kumwacha, ila sio kwamba tunataka kumwacha ni Ahmed Ally peke yake. Ila tunamwachaje? Unajua tunamwacha leo uwanjani afu Kigoma tunaenda naye.
Tumetoka mbali.
Timu yoyote yenye golikipa mzungu, timu yoyote yenye golikipa mzungu ujue ni bora. Timu yoyote yenye golikipa mzungu basi ujue timu bora.
Ndio
Zaidi ya Mdaka Mshale.
Mdaka mishale, sisi hatuna mdaka mishale, sisi tuna mdaka mipira.
mabomu.
Ya, sisi tuna mdaka mipira. Jamani, tukutane Lake Tanganyika Kigoma.